Katibu Msaidizi Wilaya ya Kinondoni Taasisi ya Mama Msemewe, Ndugu Josephat Mwita, amewataka vijana kutambua wajibu wao katika kujenga taifa kwa kushirikiana kikamilifu katika vikao vya shughuli mbalimbali za maendeleo zinazofanyika katika maeneo yao. Vijana wana wajibu wa kutafuta elimu, kuheshimu sheria za nchi na kuwa mfano wa kuigwa katika jamii. Amesisitiza kuwa kutokuheshimu sheria ni kuhatarisha amani na utulivu wa taifa, jambo ambalo linaweza kurudisha nyuma maendeleo ya wananchi. Ameongeza kuwa bila amani hakuna maendeleo, hivyo amewahimiza vijana wote kuendelea kushirikiana katika juhudi za kujenga taifa na kuunga mkono kila agenda za maendeleo kwa manufaa ya Watanzania wote. Amebainisha kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameonyesha kwa vitendo upendo na kujali ustawi wa vijana na wanavyuo kupitia uwekezaji mkubwa katika elimu na kuwapa mikopo wanafunzi na fursa mbalimbali za kuwawezesha vijana kiuchumi.
Sasa hivi labda tuseme kama mtandaoni utaona kuna watu wanataka kutugawanya sisi vijana. Inabidi tuwe makini. Inabidi tuwe makini sasa kama vijana tuweze kushikamana kwa pamoja, tuweze kuungana, tuweze kuwa kitu kimoja. Tusikubali kugawanywa gawanywa. Kwa sababu unasema umoja ni nguvu, utengano udhaifu. Kwa hiyo tunapotengana sasa pale kutakuwa hakuna nguvu, hata amani inapotea, hata adui anaweza kupata nafasi ya kuweza kupenya katikati, kuweza kuanzisha jambo lisilo zuri. Inabidi tushirikiane kwa pamoja, tuungane, tuweze kufanya jambo kwa pamoja, tuweze kuleta maendeleo katika nchi yetu na kumsapoti Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia nafasi ya vijana wa vyuo katika taifa letu. Vijana wa vyuo ni kundi maalum sana, ni kundi muhimu sana katika kuleta maendeleo na kutunza amani ya nchi hii, kwa sababu sisi ndio wasomi, sisi ndio watu wenye maarifa, sisi ndio kila kitu. Leo hii Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Daktari Samia Suluhu Hassan anahakikisha wanavyuo tunapata kila haki yetu tunayostahili, tunapata kila haki kwa kijana ili tuweze kusoma vizuri, tuweze kusoma kwa bidii, ili tusiweze kuwa na stress kwamba au kwa sababu kuna changamoto fulani, kuna jambo moja mbili tatu siwezi kusoma vizuri, ndio maana nakuwa naweza nikafanya jambo lisilofaa mtaani. Hivyo inabidi tusome vizuri kwa weledi na umakini. Lakini pia tunapaswa tuwe wabunifu na wachochezi wa maendeleo katika jamii yetu. Sisi kama wasomi lazima inabidi tuwe wabunifu. Inabidi tuwe wabunifu katika namna nzuri ya kuweza kuunda vitu vizuri ambavyo tunaweza kushirikiana na wanajamii mtaani tuweze kuleta maendeleo. Kuna platform mbalimbali zimeanzishwa. Ndio tukashiriki, ndio tukajumuike nao tuweze kupata nafasi za kuweza kutoa maoni yetu, kusikilizwa pamoja na kuleta amani ya nchi yetu. Kwa kusema hayo, niseme nimehitimisha. Asanteni.